Baada ya kuokoka. Jambo la nne, neema inayokuwa juu yako haipatikani kwa mtu mwingine, hiyo inakuwa maalum kwa ajili yako. Yaani kuna neema ambayo haipatikani kwa mtu mwingine. Hebu tuende jambo la tano, nimalize ujumbe wangu, muda umeniishia. Jambo la tano, kwa nini ni lazima kumtumikia Mungu baada ya kuokoka? Jambo la tano, sikiliza, vita yako inakuwa vita ya Mungu. Maana yake uwezekano wa Mungu kuingilia kati vita yako unakuwa ni mkubwa. Si useme amina? Si useme amina? Vita yako inakuwa vita ya nani? Ya Mungu. Maana yake nini? Sikiliza, yaani kile kitendo cha wewe kumtumikia Mungu kinaigeuza vita ile, badala ya kuwa vita yako inakuwa vita nani? Ya Mungu. Wale wanaopigana na wewe wanapigana nani? Na Mungu. Igeuze vita ulionayo kuwa vita ya Bwana kwa kumtumikia Bwana katika kweli. Tumika mbele za Bwana, tumikia Mungu. Nasema tena, mtumikie Mungu.
Amen.
Kitabu kile cha Danieli sura ile ya 3 na ule mstari wa 17, Biblia inasema kama ni hivyo Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru iwakalo moto. Anasema naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Kama ni hivyo Mungu wetu tunayemtumikia, Mungu unayemtumikia akuokoe na kila aina ya vita iliyoinuka kwenye maisha yako. Sema amina. Mungu akutetee, Mungu aingilie kati. Sikia nikwambia, unapomtumikia Mungu, Mungu anaingilia kila vita kwenye maisha yako. Endelea kusoma pale chini. Na kweli Mungu aliingilia kati. Hakuna mtu alimtumikia Mungu alafu Mungu akamwacha apigwe. Hayupo. Na ukitaka watu washindane na wewe waangukie meno yote ya chumbani na sebuleni yadondoke, wewe mtumikie Bwana. Tumika. Nakumbuka mzee mmoja akataka kuniparamia, na hata sijui nimemkosea nini. Yaani mtu ananichukia tu basi. Chukia tu. Nataka kuniparamia. Nikamwambia wewe, Mungu wangu naye mtumikia atakushughulikia kabisa. Mimi nikaingia busy kwenye kumtumikia Bwana. Unapomtumikia Mungu, Mungu anaigeuza ile vita. Badala ya kuwa vita yako inakuwa vita ya nani? Ya Mungu. Ndio maana wakati mwingine tunapigwa sana kirahisi, kwa sababu tuko wavivu, hatumtumikii Mungu. Rafiki, unamtumikia Mungu katika eneo gani? Hivi ni kipi ambacho katika hicho kweli unafanya utumishi katika nyumba ya Mungu? Nini unafanya rafiki? Maneno ya mashujaa, watu waliojaa nguvu ya maombi, neema ya Mungu iko juu yao, wamejitoa kikweli kweli kumtumikia Bwana. Sikia maneno yao, wanamwambia mfalme, kama ni hivyo Mungu wetu tunaye mtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, mfalme. Tapigwa pigwa tu kizembe, kombora likija linatua mgongoni ti, lingine mshale ukija kichwani ti, yeah, ti.
Jifiche kwenye vazi, kwenye ngao, kwenye mwamba wa kumtumikia Mungu. Unapomtumikia Mungu uko kwenye ngao, umejificha kwenye mwamba. Mishale ya adui inapokuja inagonga mwamba, maana
Kwa maisha ya ufalme wa Mungu, ni kitu gani umeingiza kwa Bwana ambacho katika hicho Mungu anaweza katia upendeleo juu ya maisha yako? Umemtendea Mungu nini? Nini umefanya katika ufalme wa Mungu? Nasikia ndani yangu kuuliza swali nisielewi ni nini, lakini nasikia msukumo. Funika macho yako, una macho mazuri sana. Ingia kwenye chumba chako cha ndani. Mungu ana kazi na wewe. Mungu ana kazi na mimi. Nini umetumika kuanzia Jumatatu mpaka leo Jumapili? Bwana ana deni na wewe. Bwana ana deni na wewe. Deni na wewe. Umewaambia watu wangapi habari ya neema ya wokovu? Wangapi umewaambia yuko Mungu? Umewaeleza wangapi? Mungu amewaleta watu kwako, umekaa nao. Nini umefanya kwa ajili yao? Mungu ana neno na wewe, inua mikono yako. Jitafakari tangu Jumatatu mpaka leo Jumapili. Nini umefanya? Je, umefunga, umeomba kwa ajili ya kuiombea ibada, kwa ajili ya kuombea watumishi wa Mungu, kuombea watu wanaopita katika mapito magumu? Je, umefunga hata masaa 12 ukaacha kuombea mahitaji yako, ukaomba kwa ajili ya kanisa, ukaomba kwa ajili ya watu wa Mungu? Je, umetenda hayo? Jesus. Mungu ana neno na wewe. Mungu ana neno na wewe. Na hii ni fursa. Mungu anakuuliza, nini umefanya? Nini umefanya? Nini umetenda kwa watu wanaokuzunguka? Umetenda nini katika nyumba ya Mungu hii? Umefanya nini? Mungu anakuuliza, nini umetenda? Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Imba Bwana Mungu,